Tunasema ahlan wa sahla wa marhaban bikum. Huyu ni George William Makanga, anaondoka George, nafasi kwa Mtibwa, ingiza ndani kule, weka mkwaju ule namna gani hapa, mpira unakwenda nje ya lango. Kipenga cha mwamuzi kinaonekana kusikika hapa na
Fauli wa wazi kabisa,
Mtibwa. Salum Kanon, mpira huko ndani ya dimba ule, ingiza Majalo ndani kule na unyaka mlinda mlango unamtoka na ukamata tena.
kitu ambacho kimetokea wakati Makarani anakwenda na mpira, Ahmada alikuwa yeye anaomba lazima awekewe pembeni ili apate kupiga, lakini bila kujisahau kwamba yeye alikuwa anakimbilia katika sehemu ya offside position. Kwa hiyo Makarani akaona jambo
Salum Kanon, ni fauli ya wazi kabisa
cheza dhidi ya timu ya Chipukizi. Leo wanaonekana Mtibwa sio kabisa wale ambao hata angalia aina ya faulu ambayo inatokezea. Kwa hiyo kila mchezo
nyuma ya mpira sasa, wajaribu kuichanja ndani kule, anapambanisha lakini anakwenda na uchezo uzuri mlinda mlango, ingiza tena kwenda nje ya lango. Tadeo Lwanga ingiza ndani tena kule, Majalo yale anaunyaka mlinda mlango hapa, mawe
uwanjani zinatokezea, tukiangalia angalia pasi ambayo imepitishwa, lakini vile vile baada ya angalia hiyo cross ambayo imepigwa moja kwa moja, lakini mfungaji ameweza kupiga vizuri, lakini goalkeeper alikuwa position, ndio sababu ya na kwa huku Zanzibar kitendo kama hichi wanamuita mwalimu wa chuoni.
itenga tamu ile, ingiza anochezwa na kichwa hapa. Pesa Ali Makarani Yusuf Ali, spidi yake kali kweli kweli. Tadeo Lwanga anakwenda kuyafanya madhambi kwa mara ya pili, mchezaji yule yule.
System ambayo sasa hivi timu nyingi sana zikicheza na Simba wanatumia kwenda, ukiangalia kama hii sehemu angeweza kumpita, lakini vile kuna distance of covering ambayo tulikuwa tunaiona mbele yake.
Haya, Kanon mimina ndani kule, unatoa utosi, lakini Mohamed Hussein Zimbwe Junior anakwenda kuondosha mpira, ondoka kuna kwa kijiji ama msitu ule. Ametembaliza nzuri sana, lakini Ismail Aidan Mhesi. Francis Kahata Nyambura anakuja na wiba ule mpira, lakini Salum Kanoni anakwenda kukaa uzuri kweli kweli, na unakuwa ni mpira wa faida.
Kwa tunaosema hii ni faulu ambayo inaonekana wazi kabisa, lakini ameweza kutumia nguvu zaidi, lakini kwamba tunasema kwamba tumeona
Kanon Salum giza ndani, mpira unajibiwa na kichwa ule, bado namna gani? Star Hilika Ibrahim Ahmada,
mpira kama huu, angalia mpira ambao umekwenda, alikuwa yeye la msingi ameweza kuutuliza vibaya, kwa hiyo skills imekosekana.
watu wanagonga mambo hapa. Haya, naambia sasa Mtibwa kule, Isa Rashid Isa ingiza ndani, Ismail Aidan Mhesi namna gani hapa, anashindwa kuusukumiza mpira kunako kimia. Namna gani hapa, mpira mzuri kabisa wa Isa Rashid Isa.
Ni cross nzuri kabisa, lakini kikubwa zaidi beki amefanya majukumu yake, kwa sababu kuugusa kwake ndio kitendo ambacho kimesababisha usiweze kufungwa kiurahisi.
Isa tena Isa Majalo ndani sasa kule, unachezwa na kichwa hapa na Josh Hassan Dilunga, bado hajaamua, anaiweka tamu ile kwa Chris Musimba Mugalu. Mugalu bado nani? Nafasi anakaa uzuri mlinzi yule.
HD kutoa pasi, ameona baada ya HD kutoa pasi yeye amesimama, wakati yeye alikuwa anatakiwa asogee ndani ya penalty area ili apate kupasiwa apate kufunga, lakini imeshindikana.
Wanaondoka sasa, Shaban Kado anakwenda kunusuru mauzauza ambao alikuwa anakwenda katika lango lao. Ni na tatu ya mchezo, Simba 2 Mtibwa hawajapata kitu. Alikwenda akayafanya madhambi ya Dhahir Shahir kwa Al Yusuf Makaran la Mtibwa.
Na kitu ambacho cha kujifunza kabisa katika mchezo huu kwamba unaonekana timu zote mbili ziko vizuri katika physical fitness.
Isa ndani kule, namna gani hapa? Mpira unatoa utosi ule unakwenda nje.
Hii tukiona kwamba moja kwa moja ile cross ambayo amepiga kichwa, lakini alikuwa hayuko katika mpira.
Mtibwa anaanza kona haraka haraka hapa. Ismail Aidan Mhesa bado anamchekesha Baba Ubaya, babatiza mpira ule. 1 2 3. Mhesa anababatiza mpira ule kama anaenda hivi, ananyunyiza Majalo ndani sasa kule, unatoa utosi, unagonga mambo, anarejea tena.
Tukiona head up ambayo imepigwa Imepigwa kwa yani kiasi ambacho imetimia katika kichwa na imeenda sehemu sahihi, lakini kama unavyojua uwanja na vipimo, imeenda kugonga goal post na kuweza kutoka nje. Lakini
Penga cha mwamuzi kinasikika hapa kuashiria dakika 45 za kipindi.
Simba ataka wapi, wa Yanga ataka wapi,
Naam, kipenga cha mwamuzi kinapulizwa. Anaitambaliza chini Francis Kahata Nyambura alikuwa offside tayari.
wameotea, lakini unaona kiasi gani wana uchu wa kuweza.
Aji tena wanaondoka Simba. Miraja Thumani Madenge na Chris Mushimba Mugalu kama anajitengenezea hivi, mwamuzi anapuliza kipenga hapa.
Naam, ukiangalia aina ambayo faulu imefanyika, ni kweli faulu imefanyika, labda iliweza kusema ilikuwa si nyepesi zaidi, lakini kwamba inaonekana kamkamata, lakini vile vile kama unavyojua wachezaji hawa.
Shaban Kado. Ahmed Hussein Zimbwe Junior anapiga mpira unababatiza ule, anaitwanga ndani sasa kule. Chris Mushimba Mugalu yuko onside, anaweka pasi ile kauzuri kweli kweli. Salum Kanon. Kanon tena anaupandisha mpira juu sasa, ule akijaribu kumtafuta
Naam, tukiangalia kwamba ni kweli aina ya mguu ambao aliopeleka juu hewani ulikuwa hauna yani unaonekana kwamba ulikuwa una dhamira mbaya, japo kitendo
Mwamuzi ameyatafsiri ni madhambi. Vincent Barnabas, sura ya kazi. William Makanga weka ndani kule, toa utosi mpira, nafasi kwa Simba tena. Isa Rashid anaibembeleza ile Muzamil Yasin. Francis Kahata Nyambura. Francis ameitenga tena kwa Chris Mushimba Mugalu. Mugalu
kipa alikuwa yuko katika eneo lake. Tukiangalia hapa marejeo ya picha kwamba Mugalu aliupiga mpira posti ambayo alikuwa na uhakika goalkeeper yupo
tatu. Isa anakung'uta ndani kule, anajaribu kutoa tosi, anakataa hapa tena. Bado nafasi kwa Mtibwa, anaondosha Muzamil Yasin Selemba.
goli,
Hajib Migomba anamimina kona ndani sasa, ile wanakataa hapa vijana wa Mtibwa. Weka mkwaju chini chini, wababatiza tena, wanaondosha hapa. Ibra Kadabra, baiskeli zinataka kuanza hapa. Kahata alikuwa ni Zimbo yule amepita, mimi Majalo ndani kule. Oh! Giza ndani kule, tia kuna deep freezer MK14. Bado Muzamil Yasin Selemba. David Kameta giza ndani, anaunyaka mlinda mlango yule Shaban Hassan.
ambayo tukiangalia aina ya cross ya mwanzo imeweza kutulizwa kifuani vizuri kabisa na kuweza kutoa back pass hapo, tunaiona kwa makini kabisa, akaweza kuiweka pembeni. Alikuwa anatakiwa asiweze kupiga, bali kuna mwenzie karibu, lakini vile vile alikusudia atie cross ambayo goalkeeper.
Makarani Ali Yusuf, jaribio la mbali ya kwenda na unyaka, anauachia. Salom Kupera Kanon, giza ndani, unamtoka mlinda mlango.
Tunaona Beno ipo katika kiwango kizuri, lakini tukiangalia cross ambayo imepigwa hiyo, lakini aliweko sehemu ambayo ameweza kukosa, yani ameweza kukosa ule mpira, lakini kwa kusukumwa si kwa lakini inaonekana timing pia mwenyewe zimepotea kidogo, simuona japo ameguswa kidogo, sababu kiguswa kidogo timing zinatoka.
Haya, oh, kipenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa.